Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Masoko yetu barabarani. Hadithi ya vijana wauza vitunguu Kilolo Iringa. Kikundi hiki kinahusisha vijana 20 ambao ni wafanyabiashara ya kuuza vitunguu katika eneo la Ruaha Mbuyuni mpakani mwa mkoa wa Iringa na Morogoro.
Naitwa Kibwana Saidi Mnyatwilu, nafanya biashara ya vitunguu. Labda kiufupi nataka kuelezea kwamba hii biashara yetu sisi huwa tunalangua huko kwa wakulima, tunaileta hapa. Utaratibu wa biashara, inapofika saa 12 ya asubuhi, saa 12 ya jioni tunafunga, saa 1 ya asubuhi tunafungua. Na ikishafika saa 12 ya jioni wanabaki watu wawili ambao wanakesha, ni kila siku. Na hii system yetu hii kwamba huwa tuliweka kwa mfumo wa videbe hivi ili kama madereva wanaviona babani wavipende.
Wateja wengi ni wasafiri na watumiaji wa barabara, waendesha magari madogo, malori na mabasi wapitao kila siku katika eneo la biashara lililopo kandokando ya barabara kuu ya Dar es Salaam hadi Mbeya.
Nyinyi mko vijana wangapi?
Tupo 45.
Na vitunguu mnauzaje?
Vitunguu ndoo tunauza shilingi 5,000, sado yani nusu yake shilingi 3,000.
Vinalimwa wapi vitunguu hivi?
Hivi vitunguu vinalimwa sehemu nyingi, vinalimwa Msosa. Ndo kuna wakulima huko.
Kuna wakulima.
Na wengi wanaofanya biashara wengine ni wakulima.
Nani ambaye kati yenu ambaye ni mkulima amewahi kulima vitunguu?
Mimi mwenyewe nipo.
Wewe mwenyewe.
Naam.
Hebu niambie vinalimwaje?
Vitunguu kuna utaratibu, kwanza tunaanza na mbegu. Ile mbegu tunawatika, tukishawatika tunatoa miche tunapeleka shambani. Ila utaratibu sasa wa vitunguu, kwa mfano inalingana eneo ambalo unahitaji kulima. Kama unalima jaba 100, unaweza kaandaa kilo 3. Na kitunguu mbegu inakaa mwezi mmoja. Yaani ukishaiwatika inakaa mwezi mmoja. Inatoka kwenye kitalu inaenda shambani. Shambani inakaa miezi mitatu, jumla miezi 4.
Na kwenye hii kazi mnakutana na changamoto gani?
Changamoto kubwa zaidi kwa wateja wetu, kwanza biashara ni ngumu. Sisi hatuna limit biashara. Yaani biashara ambayo ya kubahatisha kwamba ikitokea mteja, yani hatuna kwamba muda fulani tutafanya biashara, ila sisi tunasubiria wateja. Ndio changamoto ya biashara. Kingine kikubwa zaidi kwamba uchumi wa uendeshaji biashara ni mgumu, na ndio maana unaona mzee wangu hatuna ile biashara ya uhakika katika uzungushaji.
Mmoja wa wateja maarufu ni Ndugu Kirenga pamoja na wafanyakazi wa taasisi ya SAGCOT. Ndugu Kirenga na wenzake huwa wakipita na kununua vitunguu mara kwa mara kama wateja wengine tu, na wamejiwekea mazoea ya kusimama na kununua vitunguu katika eneo hili la biashara. Ni jambo la kushukuru sana kwa kuwa wamekuwa wakiunga mkono sana vijana hao. Hata hivyo, siku ya tarehe 21 Januari 2021, Bwana Kirenga alisimama katika eneo la biashara, ila siku hiyo hakununua vitunguu na aliamua kuongea na wafanyabiashara kwa kina na kutaka kufahamu kwa undani zaidi namna biashara hiyo inavyofanyika.
Mzee wangu, kikubwa zaidi kwamba mtaji. Yaani kama tunapata uwezeshaji basi tunahitaji tuliboreshe liwe kama soko. Na tuwe na biashara ya uhakika kwamba hata wateja wengine na kwamba tungeenda sehemu fulani wanauza mali nzuri ili tuweze kufanikiwa kwenye biashara yetu.
Okay. Na mtaji mnahitaji mtaji wa namna gani?
Mtaji ambao tunahitaji kwamba kama sisi vijana tunakopeshwa ile pesa ili tuweze kujitanua. Kwa mfano kama milioni 5 au ngapi, milioni 10, kwamba ili vijana tutanue huu mradi na tuiboreshe biashara, tuwe na uhakika naye kwamba tusifanye kazi bila malengo. Maana kiukweli mzee, lazima tuseme tu kweli kwamba hii biashara sisi tunaifanya ni watu ambao wameishia mawazo, yani biashara ambayo si ya uhakika. Ila uwezo ukashinda, uwezo ukakaa kijijini ukakaa tutaiba, bora uje utafute shilingi 100 ambayo itakusaidia baadaye ukafanyaje ukala kuliko kukaa tu. Ila ni biashara ambayo sio ya uhakika.
Mimi naitwa Juma Daudi Makwaya.
Ndio. Na hapa umemsikia kijana anaongea, umemsikiliza, wewe una mawazo gani?
Mimi nimemsikia, lakini kikubwa zaidi ni wanahitaji uwezeshwaji, kujiunga wawe kikundi kimoja, wakopeshwe mikopo.
Okay. Na umeshasikia kuhusu uanzishaji wa vikundi vya wakulima vijana au wafanyabiashara vijana kwenye halmashauri. Kwa nini hao wasijiunge wakafanya kitu kama hicho?
Ni kweli jua serikali kweli wana changamoto kubwa, wanatupa sana ushawishi kubwa zaidi. Ningeomba tu umetupa hamasa, na mimi nitawashauri vijana waende kuwaona viongozi wa serikali Waanzishe vikundi wapewe mikopo hiyo.
Miaka mingapi wanafanya kazi hapa?
Muda mrefu, hata miaka karibu 20 imepita, ni muda mrefu.
Kwa nini muda wote wao hawajajiunga kwenye kikundi na wewe unajua?
Okay, ni elimu, ni elimu.
Ni elimu. Kwa hiyo leo mmepata elimu. Kwa hiyo nawapa elimu leo muende mkajiunge kwenye kikundi.
Sawa sawa. Hilo
Wangapi wako tayari kujiunga kwenye kikundi?
asilimia wote wapo tayari.
Ndugu Kirenga, kelele ni mojawapo ya mbinu za kuwahimiza wateja kununua vitunguu. Ilikuwa dhahiri kuwa Kirenga hakufurahia jambo hilo na hivyo aliamua kutoa ushauri ili kujiwekea utaratibu ambao utaondoa hali hiyo na hivyo kuacha kuwaghasi wanunuzi.
Vitunguu vyenu vinauzwa bei gani?
5,000 ndo.
5,000 ndoo.
Ndio.
Na sasa hivi biashara inaendaje?
Ngumu.
Biashara ngumu.
Ugumu wake ni nini?
Maisha yamekuwa magumu sasa hivi.
Havitoki haraka, maisha magumu.
Muda kama huu biashara inakuwaga ipo juu kwa miezi kama hii, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi bado ipo chini sana bei.
Biashara ngumu.
Mnafikiri ni kwa nini?
Kwa hali ngumu tu za uchumi.
Hali ngumu.
Maisha tu ya uchumi, labda na magari yamepungua barabarani.
Hapana,
Magari yapo
Magari yapo, yapo.
magari yapo.
ila watu hawanunui. Hapa mmeeleza kwamba changamoto nyingine ni masuala ya mitaji.
Ndio.
Nimemuuliza mzee wenu hapa kwamba kwa nini nyinyi hamkae kwenye vikundi mkatengeneza umoja wenu, mkaipeleka kwenye halmashauri?
Ndio.
Maana vijana sasa hivi wanasaidiwa na halmashauri zao.
Zaidi ya ushauri huo, alitoa wazo la
Ndio.
Tunaomba tupewe elimu kupitia wewe ili
kujiunga katika vikundi na
Ili
tuweze kuweka kikundi.
kuviandikisha vikundi hivyo kisheria. Kama sehemu ya mchango wa Bwana Kirenga, alitoa kiasi cha shilingi 10,000 za Kitanzania ikiwa ni mchango wake wa nauli kwa viongozi kwenda wilayani Kilolo kupata ushauri kutoka kwa afisa maendeleo na diwani kwa lengo la kufahamu utaratibu wa kuanzisha na kuandikisha vikundi vya vijana.
Sasa mimi leo nawashauri kwenye hilo. Wangapi wanakubali?
Sisi wote.
wote, wote.
Wote. Haya, mwenyekiti wenu nani? Namchagua hapa. Yuko wapi mwenyekiti?
Mwenyekiti
Mwenyekiti njoo, njoo, njoo. Tuambie mwenyekiti, vijana hawa hapa wanataka kwenda kujiandikisha wapate mitaji halmashauri. Wewe unafanya nini?
Kama wangetusaidia kupitia hilo ingekuwa vizuri.
Kweli eh?
Elimu tupate elimu nzuri.
Afisa mtendaji yuko wapi?
Huyo.
Mtendaji wa kijiji.
Huyu hapa.
Wa kijiji nani anamjua?
Yupo nyumbani.
Wewe unamfahamu? Anaitwa nani?
Anaitwa Zakaria Mbosa mtendaji.
Na diwani?
Diwani Rashid Nzelemera.
Kwa hiyo mtaenda kumuona wote, mtajiandikisha majina yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, nani anajua kuandika vizuri?
Wote.
Haya, safari nyingine inayopita mimi nitawakuta hapa, nitawauliza na nawapeni nauli.
Ndio. Sawa.
Nauli bei gani ya kwenda? 5,000.
Kwenda na kurudi 10,000. Kwa sababu
Kwenda kurudi 10,000. Basi mimi nawapa nauli. Alafu nikirudi safari nyingine niwakute mnafanya hiyo mambo.
Haina shida.
Wangapi wanakubali?
Tunashukuru.
Wote.
Haya, pigeni makofi. Katibu wenu nani?
Huyo.
Katibu huyu hapa. Bwana wewe, yani wewe unaelekea unaenda vizuri. Kila mtu anamkubali. Wangapi wanamkubali?
Wote.
Haya, sawa. Nashukuru sana, hongereni eh.
Baada ya usajili, mara moja wanakikundi wakachanga hela ya kufungua akaunti ya benki ambapo jumla ya vijana 20 walitoa shilingi 5,000 ya Kitanzania na kupata kianzio cha shilingi 100,000 ambacho kilitumika kufungulia akaunti benki. Baada ya ufunguzi wa akaunti ya benki,
Wangapi watachangia?
Sisi wote.
Mtachangia shilingi ngapi ngapi?
1,000 moja kila kichwa.
Kwa muda gani?
Kwa hata kama kila siku kwa utaratibu.
Kusudi mpate nini?
Malengo ya kupata mkopo. Kuwezesha mtaji ili tujiwezeshe.
Mtaji, kwanza mtaji wenu wenyewe. Mpango wenu ni nini?
Lengo kutoka kujikwamua kiuchumi ili tu
Ukishapata ule mtaji utautumiaje kusudi ujikwamue?
lazima tuwe na mfumo mzuri zaidi kuendeleza biashara.
Okay. Kwa hiyo nendeni katafuteni maafisa maendeleo, wawaelezeni ni namna gani ambavyo mnaweza mkajikwamua, mkatengeneza mpango wenu wa pamoja.
Tunashukuru sana.
Umoja ni nini?
Ni nguvu.
Ni nguvu.
Mnaelewa hiyo?
Ndio.
Muifanye kimatendo.
Nashukuru mzee
Tunashukuru.
Asanteni sana.
Asante pia.
kama ushauri wa Bwana Kirenga, kila mwanachama alikubali kuwa na share 3 ambazo anazilipia shilingi 6,000 tu kwa kila wiki. Ushauri wa ndugu Kirenga umeendelea kutekelezwa. Ushauri huo ambapo hadi sasa kikundi kina mtaji wa shilingi milioni 2 benki. Hadi sasa wanakikundi wameanza kukopeshana na hivyo kuboresha mitaji.
Jina langu naitwa Kibwana Saidi Mnyatwiru, ni katibu wa kikundi cha vijana wauza vitunguu kwenye mabano Viwavi Group. Hapa nilionao wanachama wa kikundi cha Viwavi Group. Kushoto kwangu yupo Bwana Amili Mgoe, kulia kwangu yupo Bwana Rajipa Marekela, nyuma yangu yupo Bwana Abdalla Mwatuka. Kikundi chetu kilianza tarehe 7 mwezi wa pili 2021. Mpaka sasa hivi kikundi chetu kimekamilisha mwaka mmoja. Mpaka mwezi wa pili tarehe 7 tumekamilisha mwaka mmoja. Hisa mpaka sasa hivi tulizonazo ni 2,300,000.
Endelea.
Katika 2,300,000 tumekopeshana milioni 2. Kwa hiyo akaunti benki ipo 300,000.
Baada ya mwaka mmoja, kikundi kimeweza kutambuliwa na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya mtaa, halmashauri ya Kilolo na Kilombero, TANAPA na sasa Reglow ambayo ni taasisi inayofanya kazi na TANAPA. Kama sio ushauri wa SAGCOT na usimamizi wa Bwana Kirenga kuhusu kuwa na kikundi rasmi, hawa wadau wasingeweza kufahamu kikundi na kutoa support. Hivi sasa kupitia Regrow, kikundi kimepatiwa mafunzo ya kusimamia vikoba, yaani Community Conservation Bank. Wanakikundi wa VIWAVI wanapata mafunzo na kuandika mpango biashara. Viongozi pia walishiriki mafunzo ya jinsi ya kutunza kumbukumbu za kazi zote.
Baada ya kuingia kwenye kikundi, mafanikio tumekusanya 2,300,000. Na baada ya kukusanya hiyo pesa, wana kikundi tukakaa tukajadili, sema sasa kulingana na lengo letu ni kwa mwana kwenye mitaji, basi tukaa tumejadili kwamba kila mwanachama watatoka watu 10 watachukua laki laki, itakuwa 1,800,000. Unapita mwezi mmoja wanamalizia watu 8, itakuwa 800,000, jumla milioni 2 ambayo imekopesheka kwa ajili ya kujikwamua kwenye mitaji yetu.
Malengo yenu mwaka huu mnataka huu mwaka 2022 mfike wapi?
Malengo yetu tunataka tuwe wakulima wakubwa na tuwe wafanyabiashara wakubwa.
Kwa mfano, maana ya biashara kubwa na mkulima mkubwa ni nini?
Biashara kubwa kutoka sehemu tuliyopo twende kwenye masoko makubwa. Kama kikundi. Kama mtu atabahatika kutoka kwa mmoja mmoja, kama kikundi tutatoka tuende kwenye masoko makubwa tukafanye biashara. Na mkulima mkubwa kulima maeneo makubwa, yani kuwa na mtaji ambao unaweza kufikia kulima heka 3 au 4 au 5 au 6.
Ambao ni kama shilingi ngapi huo mtaji?
Heka moja, kwa mfano heka moja kwa kitunguu inaweza kagharimu mpaka unavuna wage na milioni 3. Ila kama unatumia nguvu zako na pesa kidogo, milioni 2 inatosha.
Hali hii imeweza kutayarisha wanachama wa VIWAVI kuwa tayari kwa ajili ya kupata mikopo ya vikoba ambayo kutakuwa na umakini na sio katika kurejesha tu, bali kufikia malengo ya kikundi. Hivi sasa VIWAVI kuna utayari katika kupata mikopo na kuwakaribisha wote watoa huduma kwa ukaguzi wa mahesabu na pia kazi zifanyikazo katika kikundi cha VIWAVI. Kikundi cha VIWAVI ni kikundi cha mfano mzuri sana kwa vijana wengine wanaofanya biashara za mazao barabarani. Lengo kuu ni kufanya kilimo cha mazao ya biashara na pia kuanzisha ufugaji wa kuku wa nyama na mayai, ili wanakikundi wengine pia wawe na shughuli ya kufanya wakati wengine wakiendelea kufanya kazi ya kuuza vitunguu kwa wateja wa barabarani.
Heka moja mbolea kitaalamu mifuko miwili ya kilo 50.
Aina gani?
Ya kwanza kwanza utaupata mbolea kupandia ambayo ni dapu. Mifuko miwili. Kutoka hapo unakuja kuweka yule ya kukuzia. Ukitoka hapo unaweka keni ya kushusha.
Na dawa unapiga dawa gani?
Dawa unapiga Mupa Kloni, kuna Sel Kloni. Kwanza dawa ambayo inapendelewa sana ni Mupa Kloni na Profit. Kwa hiyo unaweza kupiga dawa alafu unakuja kuna dawa zile za ukungu, kuna nyota, kuna Subatex. Unaona? Dawa ziko nyingi nyingi.
Okay. Gharama ya mbolea ni shilingi ngapi mifuko yote hiyo ukiweka pamoja?
Yaani mbolea kwa kitunguu mpaka unavuna weka mbolea mara mbili. Yaani mathalan mifuko mara tatu. Kwa sababu unaweka kupandia, unakuja kukuzia, unakuja kushushia.
Na gharama inakuwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi mbolea kwa mfano sasa hivi kama urea 110,000 mfuko mmoja. Dapo hiyo 130,000. Keni laki.
Jumla hapo ngapi?
Aya, kwa mfano dapo kwenye 150,000 hiyo 300,000. Urea 110,000, 220,000. Keni 200,000. Hiyo inakuwa 700,000.
7 mbolea. Na madawa
700,000. Na baadaye inaweza kagharimu kwenye ungiona 700,000 inatosha.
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 Kwa jumla hiyo ukipiga yote jumla ndio inafika hiyo milioni ngapi?
Milioni 3 au 4.
Milioni 3 au 4 kwa eka.
Kwa heka.
Na ukiuza unaweza kupata kiasi gani?
Na ukiuza kama kweli utazingatia kama nilivyoeleza hivi, heka unaweza kagonga gunia 80. Sasa ungekuta kama laki laki unapata milioni 8.
Pata milioni.
8.
Iko vizuri. Na siku kigonga vizuri kabisa, msimu mzuri.
Iko vizuri. Yaani ungegonga vizuri kabisa hata 100 inafika. Ila nitakuwa uwe jirani sana kwa sababu kitunguu kina changamoto.
Kwa maana milioni 10. Okay.
Sawa.
Sawa bwana. Na nyinyi sasa huo mfuko wenu unategemea uwasaidieje?
Yaani huu mfuko wetu kwa sababu kwa sasa hivi tumeenda kwanza kukopeshana. Tungishatoka hapo tutabuni mradi ambao wa kuufanya kama kikundi ili tujitengenezee kipato.
Kama kulima eka hizo.
Kama kulima vitunguu hivyo, kwa sababu sisi wote ni watatu, tunaweza kutumia hata nguvu zetu hiyo kwenye milioni ngapi haiwezi kafika. Tunaweza kutumia milioni 1.5.
Sawa.
Pale yani gharama unaweza kusema ya kupelenga, unaona, kupiga dawa tunaingia wenyewe, kufungulia wenyewe, na kupanda na kukodi eneo.
Sawa. Na swala la uaminifu mliambiaje? Siku ile tuliwaeleza nini kuhusu uaminifu kwenye ushirika?
Inda watu waaminiane.
Sawa sawa. Na mko vizuri.
Tuko vizuri mzee.
Sasa hivi mmefika wangapi?
Sasa hivi tupo 20 hivi bado.
20. Na kule wilayani wanawatambua vizuri?
Wanatutambua.
Heshima imeongezeka?
Imeongezeka mzee wangu.
Okay, asante sana.
Haya mzee wangu.
Hongereni sana wazee.
Haya haya.
Na mimi nawapongeza.
Haya mzee wangu.
Hongereni sana.
Haya haya.
Okay. Nafurahi kuwaona jamani.
Sawa babangu.
Sawa, tutaendelea kuwa pamoja.
Haya. Sawa babangu.
Haya.
Haya.
Mafunzo ya hadithi hii fupi ni kuwa vijana wanaweza kubadilika, na endapo kama tukiwa na upatikanaji wa miongozo ya usimamizi wa namna ya kuimarisha biashara ndogo ndogo, la msingi ni vijana kushirikishwa katika kujenga fikra. Ikumbukwe kuwa mafanikio ya kikundi cha VIWAVI yalianza kama wazo lililotolewa na Bwana Kirenga na kutiwa chachu sana kwa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa, kupitia mbegu iliyopandwa na ndugu Kirenga, kikundi cha VIWAVI ambacho kina akiba ya shilingi milioni 2 za Kitanzania Bank. Vilevile, kama vijana waaminio katika kilimo, maombi kwa serikali ni kuwa iangalie swala zima la kupunguza gharama za pembejeo na serikali iwezeshe katika ruzuku za pembejeo. Vilevile, kama vijana waaminio katika kilimo, maombi kwa serikali ni kuwa iangalie swala zima la kupunguza gharama za pembejeo na serikali iwezeshe katika ruzuku za pembejeo. Lakini pia vijana wa VIWAVI, imani kubwa ipo katika sera ya kilimo. Sera hii ya kilimo isemayo kuwa kilimo ni oksijeni ya taifa, kilimo ni uhai wa taifa. Kwa mawasiliano na kikundi cha VIWAVI kilichopo Kilolo, wasiliana na katibu wa kikundi ndugu Kibwana Mnyatiwilu kwa namba zifuatazo: 0678761055, 0678761055.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.